Yesu Kristo wa Nazareth. Jina langu ni Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Tanzania, nikiwa hapa Malela Toangoma wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam. Ziko habari njema kwako. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 34, wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ni habari njema sana, kwa sababu watu wengi ukiongea habari za kumjua Mungu wanajiondoa wakidhani ya kwamba Mungu anastahili kujulikana na watu wachache, labda maaskofu, labda wachungaji, labda mitume na manabii au watu special. Lakini maandiko haya yanasema watanijua wote, kuanzia mdogo hata mkubwa, for they all shall know me, from the least of them to the greatest of them, say the Lord. Ni Mungu anasema ya kwamba wote watanijua. Mpendwa, kuna faida kubwa sana ya kumjua Mungu. Yeremia anasema watanijua wote. Danieli anasema wamjuao Mungu watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Taniuliza mtumishi wa Mungu, nawezaje nikamjua Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi? Mungu aliye mkubwa sana, Mungu ambaye hata sijawahi kumuona. Tambua ya kwamba Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, Biblia inasema tutamjua kwa sababu tunaye roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndani yetu atatusaidia kumjua yeye. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu si kwamba tu anataka wewe umjue, lakini amejiweka wazi ili kila mmoja apate kumjua, kwa sababu kumjua Mungu kunaleta ushindi katika maisha ya mwanadamu. Mtumishi wa Mungu Elisha, wakati bwana wake Eliya anaondoka mbele zake, watu wakamzomea Elisha, wakamwambia tutaona maisha yako yatakuwaje, maana yule uliyekuwa unamtegemea anaondoka. Lakini Elisha akawajibu akasema, ninamjua niliyemwamini. Mungu yule yule wa Eliya ndiye Mungu ambaye ni Mungu wangu. Kuna umuhimu wa kuwa na Mungu wako unayemjua, Mungu anayejua mawazo yote, Mungu anayejua vitu vyote, Mungu aliye na nguvu zote, Mungu aliye kila mahali na mwenye uwezo wote. Mtu wa Mungu, acha nikutie moyo ya kwamba Mungu ukimjua hautayumbishwa na mambo mengi. Ukimjua Mungu maisha yako yatakuwa imara, na ukimjua Mungu kesho yako ina uhakika. Your future is secured when you know the Lord. Na unapomjua Mungu matumaini yako yanakuwa thabiti, kwa sababu Mungu afanye vikao na watu kubadilisha maisha yako. Hizo ni habari njema kwako. Mungu akitaka kuinua anakuinua. Mungu akitaka kubariki anakubariki. Mungu akitaka kuponya anakuponya. Hategemei mawaidha ya madaktari ili akuponye, wala hategemei vikao vya watu ili akuinue. Mjue Mungu wako, maisha yako yatabadilika. God bless you so much. Amen.